Na maafisa wa China wametangaza marufuku ya muda kwenye uuzaji wa nyamapori kwenye soko katika mji wa Wuhan. Hii siyo mara ya kwanza masoko haya kusababisha magonjwa ya aina hii, na pia wataalamu wanasema inaonekana haitakuwa mara ya mwisho. Fuatilia ripoti hii ya Abdushakur Aboud kutoka chumba chetu cha habari.
Nyama ya wanyamapori haipatikani hivi sasa kwa ajili ya mlo baada ya maafisa wa China kupiga marufuku masoko ya kuuza nyama ya wanyamapori. Maafisa hao wamefunga kwa muda masoko yanauza chakula kinachotokana na wanyamapori. Hatua kama hiyo ilichukuliwa mwaka 2002 baada ya paka kwenye soko la wanyama hai huko kusini mwa China kuambukiza watu na virusi vya SARS na kusababisha vifo vya watu 800. Daktari wa wanyama William Karesh ni makamu rais wa muungano wa huduma za afya ya wanyama EcoHealth Alliance.
Very disconcerting that we can't seem to learn this lesson about where this risk is coming from.
Inakera sana kuona kwamba hatujifunzi kupitia somo la kufahamu mahala hatari iliyopo.
Anasema soko la wanyama hai linajaza wanyama kwa pamoja kwa wingi katika eneo moja dogo. Hali hiyo bila shaka ni mazingira wazi ya kusambaza ugonjwa.
Now, most animals, of course, are not infected and are not shedding viruses, but it only takes one or two.
Hivi sasa wanyama wengi hawaambukizi na hawasambazi virusi, lakini inatosha tu kwa mnyama mmoja au wawili pekee kuambukiza mtu, na wanapoletwa kwenye soko mahala ambako wanyama wamejazana, kuna wanyama wengine wa aina kama hiyo, hivyo basi wanaweza kuanza kusambaza virusi.
And as they come to a market where it's crowded,
Karesh anasema masoko ya nyama ya wanyamapori inaweza kukuza magonjwa mapya kwa sababu inawakutanisha pamoja wanyama na vijidudu vyao ambavyo katika hali ya kawaida havikusanyiki pamoja, na ni fursa nzuri kwa vijidudu hivyo kuambukiza mnyama wa aina nyingine. Maelfu ya wanyama wanapita kwenye masoko haya kila siku, na kuna maelfu ya masoko ya aina hii kote duniani ambako kuna mamilioni ya wanunuzi. Kutokana na idadi kama hiyo, Karesh anasema nafasi ya kirusi kimoja kupenya hadi kuingia kwa binadamu ni kubwa sana. Karesh anasema sio kawaida watu kwenda kununua nyama katika masoko ya nyama hai, lakini pale ambapo hakuna jokofu, wengi wanaona ni afadhali kuwa na hakika unanunua nyama iliyo fresh.
so it's almost safer to see an animal that's live. It's alive, it's healthy,
Aglabu ni salama kumwona mnyama aliye hai.
no one found it dead on the road, now is trying to sell it to you as good meat.
Unamwona akiwa hai na ni bora kwa afya. Una hakika hakupatikana amekufa barabarani na sasa anajaribu kukuuzia kama nyama freshi.
So there's rational reasons why that exists. But that world is also changing.
Karesh anasema sehemu mbalimbali za dunia maduka makubwa ya chakula yani supermarket yanachukua nafasi ya masoko yanauza vyakula vya wanyama hai. Huenda basi bidhaa hizo za dukani si za kuvutia hivyo kama masokoni, lakini mwisho wa siku kila mtu yuko salama. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.